Hasani, mabao bwana, sijui kwa nini wachezaji wetu watufungie mabao hivi bwana. Salah, Mohamed Salah.
Juzi tukimzungumza hapo anamuita the African Messi, na kama alivyoipeleka Misri kombe la dunia, angalia anavyoibeba Liverpool.
Misri. Naam.
Na alikuwa ameingia, aliingia tu akapachika goli zuri hilo la pili na la tatu.
Hivi Liverpool kwa sasa Hasani ni Sadio Mane na Salah wa Afrika.
Na unakumbuka msimu jana walikuwa wanamtegemea Mane kufunga, lakini sasa hivi huo mzigo sasa kwa Salah.
Naam. Ni wawili bwana, ni wawili ya Hasani na Sadio Mane pia.
Na kabla hapo dhidi ya Chelsea walimpumzisha, unakumbuka Sadio Mane kina Firmino. Sasa hayo mchezo akaanza na Mane na wakafunga. Nafikiri sikutarajia kwamba Liverpool watapata ushindi mkubwa kiasi hiki, tarajia labda goli moja au mawili kwa moja, lakini wameweza kumshangaza wao wenyewe kupata ushindi.
Mkubwa, naam. Kwa moja, naam.
Na umeona kabla hapo kwa mara ya kwanza namuona Conte alifukuzwa uwanjani.
Naam.
Nimeshtuka sana maanake Conte huwa mtu mzuri, kuonesha hiyo mechi ilikuwa na shinikizo
Hasani, Conte mtu mzuri.
tena sana.
Ni kama kusema Mourinho ameokoka bwana.
Inawezekana mwi wa mwema ni kama wewe jamaa wasikie mtaani kwamba acha simalizie, lakini haya mambo hutokea sana, hutokea yani umtarajiaye ndiye kumbe sie.
Mourinho Kumbe si. Jana watazamaji wetu wakasema katika kupitia mitandao ya kijamii wakasema Hasani, Man City wanapoteza mchuano wa kwanza. Jana wakatoa ushindi.
Na kwa sababu walikuwa naona, unakumbuka mechi yao iliyotangulia dhidi ya Huddersfield, Timu ambayo ilikuwa imempiga nani, Mourinho.
Naam.
Ilibidi dakika 80 na Raheem Sterling akapachika goli la pili na la ushindi baada ya kusababisha penalti. Na kabla hapo nakumbuka dakika 80 na dhidi ya nafikiri Napoli alifunga goli Feyenoord, wakashinda bao moja kavu klabu bingwa barani Ulaya.
Naam.
Kabla hapo unakumbuka mechi ya ufunguzi wa msimu nilikuwa naitangaza Radio Maisha dhidi ya Bournemouth. Waliongeza dakika 7. City walitoka nyuma, unakumbuka Raheem Sterling na kisha akaonyeshwa kadi nyekundu kwa ule kusherehekea na nini. Ilikuwa dakika 97. Jana Guardiola alikuwa anaona pengo ni alama 6 na wiki mbili zijazo anakwenda Old Trafford, labda apoteze ziwe ni alama 3.
Bana.
Kwa hiyo ushindi wa jana ulikuwa muhimu sana. Nini nani? Raheem Sterling.
Raheem Sterling.
Jamaa wamesherekea ni kama wameshinda taji.
Bana we.
Na naweza nikasema inanikumbusha wakati wa Ferguson. Timu inacheza vibaya lakini inapata ushindi. Ilikuwa inaitwa Fergie time.
Wanaita grinding results.
Ziliongezwa dakika ngapi? Guardiola time.
Naam, Guardiola tena. Tuangazie basi, tuangalie timu 10 bora baada ya haya matokeo, tutoe taswira, je, mambo yakoje baada ya Man City, Arsenal, Chelsea, Everton, Liverpool kutoa ushindi hadi sasa Manchester City. Kwa hivyo hapa ni kana kwamba ni
Kwanza hata mimi naangalia Arsenal nafasi ya 4, alama 28. Hizo ni ngapi? 12 nyuma ya City.
nilianguka hesabu.
Alafu Peter Cheka anasema nafasi ipo kubwa sana. Maana hatujaingia ile Disemba.
Bado.
Naweza nikampa benefit of doubt. Lakini Chelsea hatuioni Spurs hapa. Mwenyewe ilijiondo nyuma ya kabati.
Spurs ipo Hasani, Spurs.
Ilijiondoa kwa kufungwa na Leicester. Lakini angalia kama kweli City wangepoteza alama hizo mbili Hasani, pengo lingekuwa alama 6.
Naam.
Sasa angalia hizi 8, wasiwasi wangu ni upi?
Hakuna yote angalikuwa ameingia katika mabano ya alama 40.
40. Wamefika 40 mapema kiasi hiki, wanaweka rekodi na kuzivunja baada ya mechi 14.
Mapema sana.
Hawajapoteza mechi hata moja, wamekwenda sare moja pekee. Huyu ni Guardiola amekufungia. Wajua PSG kule Ufaransa inafunga, inaongoza kufunga klabu bingwa. Lakini ukija ligi kuu ya Uingereza mabao 44 mechi 14 Hasani, si jambo dogo. Na anaomba hivi kwamba labda Jumamosi Arsenal na Man U uende sare au Man U ipoteze, kisha yeye akipata ushindi pengo liwe kubwa zaidi.
Chelsea mabingwa watetezi.
Niliwaona haswa walivyocheza dhidi ya Swansea, ilikuwa mechi ngumu kwao, lakini walipata, muhimu ni kupata alama hiyo moja. Hazard alikuwa nje akaingia baadaye. Walipata alama angalau zinaoweka kwenye kinyang'anyiro. Na watakuwa na mchezo mgumu weekend dhidi ya Newcastle iliyokuwa timu ya Rafa Benitez alikuwa kocha wao.
Newcastle, naam.
Lakini naweza nikasema sana kwamba Man U bado na wasiwasi nayo. Bado na wasiwasi nayo katika hiyo nafasi ya pili. Mchezo wao na Watford hata kama walishinda walizidiwa.
Walizidiwa.
Kwa hiyo Chelsea, Arsenal bado matumaini hapo, ligi bado.
Bado mbichi. Naam, namba 4 ni Arsenal, namba 5 Liverpool. Tuendelee mbele. Tuendelee mbele. Namba 6 Burnley. Tottenham Hotspur walimaliza katika nafasi ya pili msimu jana, msimu huu
Na sasa unaona Burnley, unajua Burnley tunaweza tukasema iliibiwa na Arsenal kwenye mabano.
Naam.
Na angalia jana imekwenda ugenini kaifunga Bournemouth.
Kafunga Bournemouth.
Sasa imeizidia Spurs. Spurs inadondoka tu.
Bana we.
Inadondoka tu, iangalie sana weekend. Unajua weekend ipo na hiyo hiyo Watford wanaofuatana.
Watford.
Kwa hiyo Pochettino sijui atazungumza Kiargentina ama vipi.
Bana we. Kisha namba 8 Watford, namba 9 Leicester City na Brighton wanafunga udhia na timu 10 bora. Tuangalie basi kwa haraka haraka timu tano za chini. Timu tano za chini Hasani, Stoke City, West Bromwich Albion, West Ham United, Swansea na Crystal Palace. Nani ambao hafai kuwa hapa? Pengine West Ham.
Nilikuwa naangalia tatu si West Ham. Ukiangalia kuna nafasi ya 19 hapo hatuioni ile jedwali.
Kuna jamaa sijui ameenda.
15, 16, 17, kuna timu imeibwa. Lakini hakuna neno ninachokisema sana, nilikuwa naufuatilia mchezo ndio maana naitafuta timu yangu hapo ya Everton, timu ya Wayne Rooney kuifunga West Ham na ikapanda, ndio maana huioni hapa. Ingawaje kweli sana ukiangalia timu ambazo ziko hapo unatarajia labda uione Brighton, lakini Crystal Palace unaiona, timu ya Roy Hodgson, Swansea unaiona, timu ambazo zimefukuza fukuza wakufunzi wao ndio ziko huko mkiani. Hata West Ham kumbuka pia ilimfukuza mkufunzi, ndio timu ambazo zinapatikana huko mkiani. Kwa hiyo tujifunze huku kufukuza fukuza wakufunzi wakati mwingine. Leicester pia ilikuwa hapa hapa, lakini imeanza kuondoka huko chini, na imani alama 9 pale sawa na Swansea. Huenda hii weekend ijayo tukizungumza, Swansea itakuwa nafasi ya 20.
Mambo huenda yakawa tofauti kidogo. Naam, najaribu kutafuta katika nafasi ya 19 nane ambao nikitafuta nisomesome tu baadhi tu ya arafa zenu mpenzi mtazamaji. Tararara, nafasi ya 19 Hasani ni 18 ni West Ham, 19 Swansea, kisha Crystal Palace. Stoke City namba 16, 17 West Bromwich Albion.
Na Stoke pia hali si nzuri vile kwa Steve, mwalimu wao, maana utarajii kuwa miongoni mwa hizo timu za huko chini.
Si nzuri sana. Katabesi Saddam Kibeta anasema la, hilo sababu ni bovu sana. Ano Wanjiku anasema sidhani kama sababu hiyo, maybe serikali ya Zimbabwe ilikosa pesa tu ya wachezaji. Dennis Mystery Kenya anasema Zimbabwe kawaida kuna vioja tu. Ni Sarah anasema haha, eti Zimbabwe wajitoa wakihofia usalama. Wazungu weusi, this is laughable. Honorable Charles Kenya huyo anasema hiyo ni haki yao, wanajali wananchi wao, they don't want to pretend. If a police shoots a 7-year-old boy and deny what can prevent the same police from shooting a Zimbabwe fan. Ni nyingi mpenzi mtazamaji. Kefa Bosire Nengo, asante sana nikiwa Kaloleni. Ni nyingi lakini kwa sababu ya muda.
Lakini Hasani, labda tunakosa uzalendo. Unakumbuka miaka ya nyuma Wakenya wapenzi wa kabumbu, ile inaitwa Kenyans on Twitter. Sasa hivi ingekuwa gani na trend? Someone tell Zimbabwe Kenya is safe.
Someone tells Zimbabwe. Mpenzi mtazamaji, nakushukuru sana kwa kunazima macho na masikio. Tupatane papa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani. Sisi ni The Hassans.